Mtazamaji, hii ni hadithi isiyo na mwisho, hadithi ya matumaini. Hapa ni Ibuga, na Ibuga huku akina baba nao wanashiriki katika kulea watoto. Hapa baba huyu ananiambia kwamba mama amekwenda shambani, lakini yeye amebaki na majukumu ya kubeba na kulea mtoto.
Shambani. Nikabakia na mtoto. Safi.
Hili si lililonileta hapa. Lililonileta hapa kubwa ni hadithi isiyo na mwisho ya kumuhusu Mama Kwizera. Mama Kwizera alibahatika kujifungua salama, lakini katika mazingira tata, mazingira ya chini ya mti wa mparachichi. Ni historia iliyobebwa na kipindi cha Afya Yako Haki Yako chini ya udhamini wa Tanzania Media Foundation, yani TMF. Ilimuibua mama huyu na hatimaye kumfanya kuwa maarufu na kujivunia. Hata leo anatuambia kwamba hawezi kuisahau Radio Kwizera wala haiwezi kuisahau TMF. Mama huyu alijifungua chini ya mti wa mparachichi baada ya historia mbaya ya kufungwa kwa vituo vya afya, zahanati na hospitali hapa wilayani Ngara. Walikuwa na desturi ya kufunga vituo vya afya na zahanati siku za weekend. Ijumaa ikifika, basi vituo vinafungwa, wanaairisha matatizo, yanaahirishwa kuanzia Ijumaa hadi Jumatatu. Hiyo ni stori ambayo ilimhusu Mama Kwizera pamoja na mwanaye Kwizera. Itakumbukwa hasa katika vipindi vilivyofanya vya TMF vilivyodhaminiwa na TMF, kipindi cha Afya Yako Haki Yako, Mama Kwizera alikwenda kujifungua siku ya Jumamosi katika zahanati ya Ibuga, ambapo siku hiyo alifika zahanati imefungwa. Mungu si Athmani, alijifungua chini ya mti wa mparachichi. Na hadithi ya Kwizera ndipo ilipoanzia mwanaye kipenzi huyu Kwizera, kwa sababu stori hii ilichukuliwa na waandishi wa habari wa Kwizera na hatimaye kusikika. Ndipo historia ya kufungwa kwa zahanati, vituo vya afya wilayani Ngara siku za weekend ilipokoma. Kwizera ni jina alilopewa baada ya kusaidiwa, yeye kusema kwamba alisaidiwa na Radio Kwizera, hasa kuibua hadithi yake au stori yake na kusikika katika vyombo vya habari. Si Kwizera tu, wapo na vyombo vingine vya habari ambavyo viliweza kuja na hadithi hii au stori hii baada ya Kwizera kuibua tatizo hili. Mama huyu leo anasema amefika bungeni, hakuwahi kutegemea. Mama huyu leo anasema yuko salama. Mama huyu anasema vituo vya afya na zahanati sasa zinafunguliwa au vinafunguliwa weekend kwa sababu tu Kwizera chini ya udhamini maridhawa wa Tanzania Media Foundation kusababisha vipindi kusikika na tamko kutolewa kutoka wilayani kwa mkurugenzi pamoja na mganga mkuu kupiga marufuku tatizo hili la kufunga vituo vya afya na zahanati siku za weekend. Mama Kwizera hapa amezungumza mengi, lakini mimi nimefika hapa kuhitimisha tu hadithi hii kwamba ni hadithi ya majonzi lakini yenye matumaini na isiyo ya mwisho. Naitwa Alex Mchomvu, Radio Kwizera, lakini kwa udhamini wa Tanzania Media Foundation.